Kwamba nitafanya, lakini wakati utakapofika.
Sawa sawa. Wakati utakapofika.
Yeah.
Okay, sawa. Na kuhusu kwenda kufanya kazi nje ya Tanzania, tayari hiyo nayo ipo kwenye ndoto zako?
Ya, ni kwa sababu ile ndio nanili ndio ndoto kubwa.
Okay.
Mimi sijawa mtu wa tuseme labda mtu wa watu wachache.
Okay.
Vision yangu ni kuwa mtu wa mataifa.
Safi sana.
Yeah.
Inapendeza. Na unawafuatilia waimbaji wa gospel kwa mataifa ya wenzetu?
Ya, nawafuatilia wengi sana.
Nani hasa ambao umekuwa unamfuatilia zaidi?
Na nampenda sana Minister GCU.
Okay. Wa taifa lake?
Ni Mnigeria.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia Nathaniel namfurahia sana na watumishi wengine wa Mungu ambao wapo hapa hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Mbweni. Ya, kina Goodluck Gozbert na wengine wengi.
Okay, sawa. Kadason ni kijana mpya mtazamaji, kwenye macho yako, lakini mziki of course uko damuni, yani kazaliwa nao vizuri sana. Kwa sasa ana shuhuda kazi yake ambayo anafanya vizuri sana katika YouTube channel yake na digital platforms zote kwa uzuri sana. Unaweza ukamfuatilia kwa jina hili na kuendelea kubarikiwa naye zaidi na zaidi. Kabla mwaka haujaisha, katika miezi iliyobaki, tutegemee tena kazi mpya ama tuna hii shuhuda mpaka mwaka unaisha?
Na tegemea kazi mpya tena, haitochukua muda mrefu.
Sawa sawa.
Haitochukua muda mrefu kwa sababu ndani ya huu mwaka nilipanga kufanya kazi mbili na hii ni kazi ya kwanza.
Sawa sawa.
Kwa kuna kazi nyingine ambayo inakuja hivi karibuni.
Okay, nayo itakuwa ni video.
Ya, itakuwa video na yenyewe itatoka video na audio moja kwa moja.
Official video. Sawa sana.
Yeah.
Na sasa hivi tayari umeshaanza kualikwa maeneo tofauti tofauti kuhudumu?
Ya, mialiko naipata kiukweli.
Naipata.
Lakini natamani kupata mialiko mingi zaidi kwa sababu furaha yangu ni kufanya huduma ya Mungu na kufanya kazi ya Mungu.
Okay, sawa.
Yeah.
Watu wanakutazama sasa na wanakusikiliza, namna gani unaweza kukupata kwa ajili ya hiyo mialiko?
Ya, unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo ni 07 43 17 50 35.
Ndio. 07 43 17 50 35.
07 43 17 50 35.
07 43 17 50 35.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii yote ukinitafuta Facebook sijui wapi, utanipata kwa jina la Kadason. Ukinitafuta kwenye DM nitakujibu kwa wakati. Yeah.
Okay. Familia yako inakusupport pia?
Ya, nashukuru Mungu, familia yangu inanisupport sana.
Geita kule wanakuunga mkono?
Wananiunga mkono. Mwanzo walikuwa waelewi, lakini sasa hivi Wanaelewa.
Sasa hivi wanaelewa. Safi sana. Okay, natamani kujua na unaimba peke yako pale nyumbani kwenu?
Na pale nyumbani kwetu ni tunaweza kusema ni mimi peke yangu kwenye familia.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia nyuma ya ukoo kulikuwa kuna waimbaji kabla, walikuwa hivyo waimbaji wa kawaida ambao ni wa kikabila na nini.
Okay,
lakini kwenye gospel, lakini kwenye injili niko mimi peke yangu.
Okay, na pia natamani kujua huu muziki ni kitu ambacho umezaliwa nacho ama kuna elimu ambayo umeipata, yani na unaendelea kujifunza katika huu muziki?
Unasema lazima uichochee karama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimezaliwa nayo kwa sababu ipo ndani. Lakini lazima uitengeneze na uiboreshe ili kwamba iendane na mazingira na hali tunasema.